Ni time ya 255 255.
Weekend hii hapa, moja kati ya stories kubwa ni kuhusiana na rapper Bonaventure Kabogo kufunga ndoa na shemela wetu Veronica Peter katika kanisa Katoliki pande za Moro Town mkoani Morogoro, tukio ambalo lilihudhuriwa na mastaa kibao wa Bongo Flava. Roma alikuwa ni patron, alikuwepo pia legend Afande Sele, Ben Pize, Ben Paul, Young Killer Msodoki. Na ukizoom vizuri katika kipindi cha hivi karibuni ni ndoa kama tatu kwa wasanii wa Bongo Flava, ikitanguliwa na ndoa ya Alikiba na Abdukiba. Sasa kama kawaida 255 alifanikiwa kupenyeza kitonge hadi kanisani wakati Stamina anakula kile kiapo cha ndoa.
Bonaventure, ninakuuliza, unampokea Veronica awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako? Ndio. Veronica, ninakuuliza, je, unampokea Bonaventure awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Basi ukubaliano wenu huo mliouonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyoyaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe.
Alright, pia Selemani Msindi aka Afande Sele Mfalme Rhymes alikuwepo na akafunguka juu ya umuhimu wa kusapotiana kwenye michango kama hii.
Mimi nadhani kitu cha msingi kumwambia mtu yoyote ni kwamba anatakiwa azingatie vitu vitatu. Maisha ni mafupi sana, labda unaweza kuona marefu, lakini kiukweli ni mafupi kwa sababu yana hatua tatu tu. Hatua ya kwanza, mtu anazaliwa, ndio hatua ambayo kunaweza kuwa na furaha na kila namna ya shangwe, lakini kipindi kile unapozaliwa wewe, wanaofurahi na kuwa na shangwe ni wengine, kwa sababu unakuwa mdogo, huelewi chochote, unakuwa mchanga, ila wazazi wako watakunywa pombe, wataruka sarakasi, watapiga mziki, watafanya kila aina ya burudani, sababu wewe umezaliwa. Kwa ni sherehe yako ya kwanza ambayo wewe huna ufahamu nayo, lakini alafu sherehe ya pili ndio muhimu kuliko zote, ambayo ni hii ambayo kufunga ndoa. Kwa leo mdogo wetu amefunga ndoa, ni sherehe yake ya pili ambayo anaisherehekea yeye mwenyewe akiwa anaiona, anaichangia, anaisababisha, anaitendea haki. Kwa ni kitu ambacho cha msingi sana. Kwa kushiriki tukio kama hili ni kumfanyia mtu kile ambacho anakiona kwa macho yake, kwa sababu ungeshiriki utotoni mwake alipozaliwa, ukashiriki sherehe yake ya kuzaliwa, bado asingeona, ungemhadisia wewe baadaye akiwa mkubwa. Lakini pia kuna kitu cha mwisho, kutoka kuzaliwa kuna harusi na kuna kifo. Kwa sherehe ya mwisho ni kifo, ambao nao ni kama kuzaliwa. Unapokufa, hata kama tukikujengea kaburi la dhahabu, wewe huwezi kuona, haisaidii lolote. Hata kama tukifanya msiba wako, tukaufanya msiba si wa aina gani, si tukaita mpaka kila kitu duniani kikaja kwenye msiba wako, bado wewe huwezi kuona. Na kwa hiyo kifo nacho ni kama kuzaliwa, hakina faida kwako, kina faida kwa wengine. Ila harusi ndio ina faida kwako na ina faida kwa wengine, unaiona na wengine wanaiona, unaitekeleza na wengine wanatekeleza. Kwa nadhani jambo la msingi leo nimehudhuria tukio la msingi kwenye maisha ya mdogo wangu, sio tukio ambalo la juu juu. Kuzaliwa ni tukio la, kuoa ni tukio la msingi sana. Kuna kuzaliwa, kuoa na kufa. Kwa hiyo kuoa ndio jambo la msingi, mengine yanapita tu kwa sababu hutoyaona, hutoshuhudia.
255.
Na wakati pia tukiburudika na ngoma mpya ya Nandy Ninogeshe ambayo sasa hivi iko namba moko on trending kwa mujibu wa mtandao wa YouTube. Yani Ninogeshe ni ngoma ambayo sasa hivi inaongoza kwa kutafutwa na kutazamwa kwa wingi kwenye mtandao wa YouTube time kama hizi. Hasa wakati huo yakitokea hayo, tutegemee mwaka huu kuona collab kati ya Nandy na Billnass. Of course itakuwa ni bonge moja la collab ambayo imezungumzia mahaba kistaili fulani hivi. Hayo amesema Nandy. Pamoja pia na collab, Nandy amefunga kuwa kwa nini yeye na Nenga walikuwa wanaficha ficha mahusiano yao wakati walipokuwa wakiulizwa tangu kitambo.
Mlikuwa mnauliza mna, sio mli. Alafu tulikubaliana pia mambo yetu yawe private, afa ilikuwa tayari ameshapita. Ubaya ni kwamba mmekuja kushtukia late sana.
Yaani mnaniuliza kuhusu mahusiano, tushaachana na tushakuwa marafiki. Makubaliano yetu, kwa sababu yeye ni msanii unajua. Sidhani kama Billnass hata yeye mwenyewe ashawahi kuweka mahusiano yake wazi kipindi hicho. Kwa sababu hata hivyo kipindi tuna date mimi nilikuwa hata bado sija Nandy hivi ambavyo niko. Na yeye mwenyewe kwa Billnass kama hivyo kwa sasa hivi. Kwa hiyo kufocus kwenye kazi, tusingeanza kwanza mambo ya makiki, sijui ya kuwekana mahusiano wazi, wenyewe wachanga, tunatafuta maisha kwenye muziki. So tukaamua tufocus kwenye kazi, sawa tuna mahusiano yawe pembeni, tusapotiane hivyo basi. Kipo. Jina siwezi kutaja ila kipo. Kinazungumzia mapenzi kiujumla. Muda kidogo. Kama hapana, tumerekodi kama mwaka jana, kama sikosei ilikuwa ni mwaka jana tulirekodi. Mapenzi tuliozungumzia ni mapenzi gani? Mapenzi ya hela ndio tulichokiongelea huko ndani. Yeye ananipenda lakini bugana hana, na mimi nampenda lakini bugana sina. Hela, bugana ya, bugana. Ya.
Usinione nalia sana.
255.
Hivi ushe kujiuliza kuhusu machizi wetu ambao wanamiliki kampuni ya kutengeneza filamu ya RJ Company inayomilikiwa na waigizaji wawili, namzungumzia Ray Vincent Kigosi na Johari Chagula. Wameanza vipi kuendesha kampuni yao kwa miaka na miaka tangu wakiwa wachumba mpaka kuja kuachana? Sasa nisikilize kwa makini. Story ya kuwepo kwenye mahusiano sio tetesi, cause walikuwa na plani mpaka ya kuoana, lakini bahati mbaya yule jini mkatakamba akaingilia kati, wakaachana kimahusiano bila kufunga biashara yao na vitu kama hivyo. Johari akaona isiwe kiasi kiasi kama kawaida kupitia 255 aimalize.
Mi labda naweza nikasema kwamba kampuni kama kampuni haihusiani na kitu kingine chochote. Na hata siku moja sijai kukaa nikasema kwamba tunafanya kazi lakini sisi ni wapenzi, sijai kusema. Nadhani hicho kitu. Kwa sasa hata ukiniuliza kwamba tumewezaje kuwa sio wapenzi na tukafanya kazi, sasa inakuwa swali gumu kwa sababu mimi sijasema kama eti kwamba tunafanya kazi kwa sababu ni wapenzi.
Kwa sababu
Alafu vitu vingine, yani kazi kama kazi ina nafasi yake, na kampuni ya RJ haipo kwa sababu eti ya mapenzi. Sasa unavyosema kwamba kampuni, kwa nini mapenzi hayapo, kampuni ipo. Yani mimi labda nikwambie tu ni kweli, nikueleweshe hilo kwamba kampuni ya RJ ipo kama kampuni na ina vigezo vyote na masharti yote ambayo yanatakiwa kwenye kama kampuni nyingine yoyote, hata isingekuwa tu ya sisi wasanii. Kwa hiyo ina maana mambo ya mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti kwenye kampuni, kwa sababu hakuna mkataba wa mapenzi ila kuna mkataba wa kazi.
255.